Kutembea kwenye hatua moja baada ya nyingine. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaweka tu huo msingi kwa sababu tunahitaji kujengana kwanza ili tujue namna ambavyo tunahitaji kufahamu zaidi. Sasa jambo la utangulizi, naomba utaandika. Baraka au mafanikio ni jambo la kiroho kwanza kabla lijawa la kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka au kwa ufafanuzi niliyoutoa, mafanikio ndani ya Kristo ni jambo la kiroho kwanza kabla lijawa la kimwili. Ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa la kimwili. Ni jambo la kiroho kwanza kabla halijawa la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla hatujaona baraka zako ambazo Mungu kakutamkia katika ulimwengu wa roho mwilini. Ninaposema mwilini, manake ulimwengu huu wa damu na nyama. Kabla hatujaziona hizo baraka, Mungu anaanza kukubariki wewe kwanza rohoni, kwenye nafsi yako. Tunapozungumza rohoni, siku zote uwe na mjumuisho wa vitu viwili vilivyopo rohoni mwako, ni roho yako na nafsi yako. Usivisahau hivyo. Mtu ni roho, ana nafsi, anayekaa kwenye mwili. Kwa ninayoongea na wewe, nimepewa tu hili jumba, lakini mimi nina nafsi na roho ninayekaa kwenye huu mwili. Huu mwili ukiamua kugoma, roho na nafsi yangu vinapata shida kutenda kazi kwenye ulimwengu huu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa ninapozungumza hilo tendo? Mwili ukisumbua, nikiumwa, manake na roho yangu na nafsi yangu vinapata tabu. Vinaweza kukaa hai, lakini mtendaji kazi amegoma kwenda kazini. Kwa hiyo unapoomba pia jiombee sana na mwili wako. Tunahitaji kutengeneza mwili kiasi kwamba magonjwa sio fungu letu tukiwa ndani ya Kristo. Sio kama mnalijua hilo. Maana wengine mnaishi utafikiri magonjwa ni sehemu yenu mkiwa ndani ya Kristo. Magonjwa sio fungu la wateule wa Kristo wakiwa ndani ya Kristo. Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu magonjwa hamna. Au kwenye uumbaji wa Mungu pale kwenye bustani ya Eden kabla ya anguko, dhambi kabla haijamsumbua mwanadamu, kulikuwa hakuna magonjwa. Na Adamu wa kwanza alishindwa, Adamu wa pili amekuja kutuwezesha yale ambayo Mungu alitukusudia toka kuwekwa misingi ya ulimwengu pale kwenye bustani ya Eden ni ya kwetu. Ndivyo Mungu alivyokuwa ametukusudia tuishi maisha ya kuyaweza yanayotuzunguka, ya kuiweza dhambi, ya kuyaweza mazingira yaliyokuzunguka, kwa sababu toka misingi hiyo mwanadamu aliumbiwa mazingira yamuwezeshe, sio yawe kinyume naye. Hewa hii tunaovuta, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana ambavyo Mungu vyote katuwezesha, vituwezeshe. Alivikusudia vitusaidie katika kuongezeka kwetu na kukua kwetu na kufanikiwa kwetu hapa duniani. Lakini baada ya anguko tu tunaambiwa kwenye kitabu cha Warumi kwamba hata wanyama na vitu vingine vyote vilitiishwa chini ya huyo ambaye aliwatiisha pale kwenye bustani ya Eden, ambaye ni Shetani. Kwa kuna vitu vinamilikiwa na Shetani na anavitumia kwa sababu tu hatujajua vita ya Shetani anayotumia kupitia viumbe vya Mungu. Sisi tumekuwa wahanga wa kwanza. Lakini kwa kadri Mungu anavyoendelea kuachilia mafundisho haya, ndivyo tunavyoendelea kuelewa kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvikomboe toka mikononi mwa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka uambiwe ukomboe muda. Eti wateule, uambiwe ukomboe muda. Hamjaiambiwa hilo somo? Kwa hiyo unapoambiwa komboa hicho, maana yake kuna mtu anakimiliki. Amen. Kuna mtu anafanya nini? Anakimiliki. Ni cha kwako, lakini kiko mikononi mwa mtu mwingine. Unatakiwa Ukirejesha ni cha kwako. Tutajifunza zaidi. Lakini nilichokuwa nataka nikuoneshe kwamba kabla baraka unayoiomba haijawa ya kimwili, kwanza inakuwa ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Efeso 1 mstari wa 3. Taanza mstari wa 3 pale, taendelea ili nikuoneshe namna ambavyo ninavyotaka kuinstall neno hili ndani yako kwamba kabla baraka hazijawa za kimwili ni za kiroho kwanza. Kwa hiyo utajifunza namna ya kutengeneza mambo yako rohoni kwanza, ili sasa yazihirike huku katika mwili. Neno linasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Amen. Amen. Aya, waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana 1 nilikugusia kidogo jana, lakini ngoja nikusomee leo. Haya ni maombi ya Mtakatifu Yohana, anamwombea mzee wake Gayo. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza, tutasoma na ule wa pili. Imeandikwa, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa hilo neno litoshe kabisa kukutafakarisha, litoshe kabisa kukuanza kukupa mchakato wa kuchakata vitu vya rohoni kuvileta mwilini, kwa sababu tunachohakikishiwa hapa, atukuzwe Bwana Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe katika ulimwengu wa roho umebarikiwa kwa baraka zote unazozitaka. Hajasema chache, amesema zote. Sawa tu wa Mungu. Amesema baraka zote, hajakwambia moja. Maana unaweza ukawa unajiwekea wewe kipingamizi kwamba mimi nimebarikiwa kwa baraka moja fulani tu. Labda wewe umebarikiwa jambo fulani, ukadhani hilo ndio la kwako tu peke yako. Umebarikiwa katika ulimwengu wa roho katika Kristo yetu kwa baraka zote. Na mwenzetu Yohana hapa anaonesha namna anavyomwombea mpenzi wake Gayo, mzee Gayo, anamwambia anaomba afanikiwe katika mambo yake yote. Alafu kigezo kinawekwa katika afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kadri roho yako inavyofanikiwa huku ndani, ndivyo multiplier effect ya baraka ulizonazo huku rohoni zinatakiwa zitoke huku ndani zije mwilini. Naposema zije mwilini, hakuna baraka utaojisifia kwamba mimi nimebarikiwa watu wasipoiona nje huku katika mwili wa damu na nyama. Hata unene kwa lugha namna gani, hata utoe machozi namna gani, watu usipowathibitishia, usipowapa ushahidi wa Mungu wako aliyekubariki huku mwilini, wokovu wetu utawekewa mashaka. Kazi yako ya kuamka asubuhi kuja nyumbani mwa Bwana, kuacha usingizi, watu wataipuuza na kuidharau. Lakini wanaweza wakaidharau na kuipuuza, lakini baada ya muda, kupitia haya ninayokufundisha, wataanza kumuona Mungu unayemwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninapokufundisha kwamba swala la baraka au swala la mafanikio kabla alijawa la kimwili, lazima kwanza liwe la kiroho. Kwa hiyo unaweza kaanza kujielewa kwa nini umemwomba Mungu kwa miaka mingi, alafu kama vile unaona kama Mungu amenyamaza. Kanuni ya Mungu ni kukutengeneza wewe kwanza kabla hujawatengeneza watu wengine. Hiyo usikate bila kuijua hata siku moja. Kabla hujafanya matendo makubwa ya Mungu, lazima akuandae wewe kwanza. Lazima akutengeneze wewe kwanza. Kwa sababu kuna watu mnatamani sana kuwabadilisha watu wengine. Kuna vitu unatamani sana uwe navyo, lakini kanuni na kutaka kwanza uimarishwe wewe, utengenezwe wewe kutokea huku ndani. Huku ndani ndiko ambako kumeambiwa kuna hazina. Kwa hiyo ndani ya hazina yako ndiko unakotoa vitu vya thamani, vitu vyema, vitu vya baraka, kuvithibitisha huku nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mchakato huo, maana yake cha pili, kuna mchakato wa kutoa baraka rohoni kuzileta mwili. Tunafundishana tu taratibu, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchakato wa kuzitoa baraka huku rohoni kuzileta mwilini, na tutajifunza kidogo kidogo, kwa sababu nimekuambia hapa, baraka iliyo huku ndani ni kama kitu ambacho bado hujakithibitisha huku katika mwili, kwa sababu sisi tunatembea katika damu na nyama. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuwa watu tunaoamini kwamba mimi nimebarikiwa, lakini hizo baraka tusizione huku nje. Sio tu kwenye familia yako, sio tu kwenye biashara yako, sio tu kwenye ndoa yako, sio tu kwenye shule au elimu unaosoma, au sio tu kwenye utumishi ulionao kama mchungaji, mwinjilisti, nani. Tunahitaji kuuona utumishi uliowekewa hazina huku ndani ukionekana huku nje. Maana yake watu waanze kusema Mungu ndiye mtumikia, tunahitaji kumfahamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnajua wachungaji nao wana viwango. Amen. Sio tu sisi tunaosimama madhabahu namna hii, hata wachungaji. Kipimo cha mchungaji pia ni kile anachowalisha watu. Wanapoondoka hapa wanamwambia mtumishi, leo umetuongezea kitu cha kutusogeza kwenye maisha yetu. Leo umetufanyia jambo ambalo kwa kweli tunaanza kumuelewa huyo Mungu uliye naye. Huyo Mungu unayetuambia tumwamini. Ndiyo maana ya kuongoza. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa waoni, lakini kadri unavyomuelekeza na kumfundisha, anapoanza kuyaona matokeo ya kile unachomfundisha, hataacha kukufuata. Atakufuata hadi nyumbani. Na ninachokifahamu, kadri watu wanavyobarikiwa kwa neno lako, kwa mafundisho yako, kwa hekima yako, kwa uwezo ulio nao, ndivyo wanapoleta baraka nyingi sana kwako. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu lete fungu la 10 hapa madhabahuni kama biashara yake haifanyi vizuri. Huwezi kumwambia lete mtu sadaka hapa. Au utaanza kuwaona watu kama hawatoi sadaka, lakini kumbe hawajabarikiwa. Kwa lazima uingie gharama ambayo itakusaidia kutransform kanisa, kubadilisha watu kuanzia huku rohoni, na hayo sasa wanaojengewa huku ndani ndiyo tunahitaji kuyaona yakifanyika mwili kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno baraka ni pana. Sawa watu wa Mungu? Neno baraka lina upana wake, au neno mafanikio lina upana wake. Mwingine usije ukabaki tu na tafsiri kwamba nikijenga nyumba, nikiwa na magari, nikiwa na kazi nzuri ndo nimebarikiwa. Ni udhihirisho tu wa baraka kwa namna tofauti tofauti. Kila mtu Mungu amempa kulingana na jinsi anavyohitaji kumwandaa. Lakini kuna mambo ya msingi lazima uwe nayo, ambayo hayo utayakuta kwa kila mwanadamu, awe ameokoka au hajaokoka, anayo, kwa sababu ndio msingi wa kufurahia maisha hapa duniani. Mnanielewa ninaposema kuyafurahia maisha? Eti watu wa Mungu, mnaelewa kuyafurahia maisha hapa duniani? Kwa sababu tumefundishwa kwa kipindi fulani kwamba tuendelee kumfurahia Yesu. Yote haya tunayotumilia hapa tutayapata kwenye uzima wa milele. Yesu hakusema hivyo.
Paulo mtume Petro mwanafunzi wa Yesu alikuwa mjanja sana. Alimwambia, akamuuliza Yesu swali la msingi sana. Tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Umewahi muuliza hilo Yesu? Tumeacha usingizi, tumekuja kukusikiliza, tutapata nini basi? Yesu alimhakikishia kitu kikubwa sana Petro. Akamwambia Petro, hakuna mtu ambaye ameacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya utumishi atapata hapa kwanza duniani mara 100 na ule uzima wa milele. Sasa inatosha kabisa kufundisha kwamba mafanikio tunaanza kwanza kuyafurahia hapa duniani. Baraka tunaanza kuzifurahia hapa kwanza duniani kabla ule uzima wa milele tunaouendea. Kwa sababu kambi yetu sisi wanadamu tuliumbiwa hapa duniani. Huko tunakoenda tutaenda kupumzika tu kwa muda mfupi, tutarudi tukiwa na mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo swala la kufurahia maisha wateule sio la watu wasiomjua Yesu. Ni la sisi tunaomjua Yesu, linatakiwa lianzie kwetu kwanza, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Ukiharibika ndio Yesu anasema sasa chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Sasa kama umeharibika wewe ambaye unatakiwa kuleta ladha, kwa sababu unafahamu kabisa chumvi kazi yake kuleta ladha kwenye chakula. Kwa kama kazi yako ni kuleta ladha, maana yake wewe popote ulipo, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye ndoa, uwe ladha. Yaani mtu akikufurahia wewe anasema wewe kuwepo kwako hapa tunamfurahia Mungu, kwa sababu kuna vitu vinabadilika, kuna vitu vinapiga hatua, kuna vitu vinasonga ambavyo vilikuwa havifanikiwi. Ndio kuwa ladha au kuwa chumvi ya ulimwengu. Na chumvi na majukumu mengi, ukijifunza kwa habari ya chumvi jinsi inavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye bustani ya Eden, mnajua kuna uumbaji wa aina mbili. Wa kwanza, Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume katika ulimwengu wa roho. Amen. Naomba hili sitataka tuanze kurudi kule. Kusoma Mwanzo 1:28 vizuri utaiona hiyo. Unamuona Mungu anaviumba vitu kwanza, anaviumba, alafu Mwanzo 2 anavifanya katika mwili. Lakini ukitaka kujua Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu Mwanzo 2 inaonyesha namna ambavyo mwanadamu aliyeumbwa rohoni anavyoletwa katika mwili. Amen. Amen. Akaletwaje? Akatangulizwa kwanza mwanaume, alafu akafuatishwa mwanamke. Ila katika Mwanzo 1 unaona watu wote wawili wanaumbwa. Tumfanye mtu kwa sura yetu. Amen. Amen. Alafu cha pili alichofanya Mungu ni kuwatamkia baraka. Kwa ndio maana nimekuambia baraka kabla haijawa ya kimwili ni ya kiroho kwanza. Aliambiwa nini? Zaeni mkaongezeke. Amen. Amen. Hiyo ni baraka ambayo tulishatamkiwa. Na Mwanzo 2 ndio unaiona watu wanaanza kuzaa na kuongezeka. Lakini mimi nataka nikupe upana kidogo, wazaeni mkaongezeke. Kwa sababu kuna mambo mengine pale unaambiwa ukaitishe na kumiliki na kutawala. Hiyo ndio kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Sio utawaliwe. Sawa watu wa Mungu? Sio utawaliwe na mazingira, kwa sababu Mungu alivyoviumba vyote alihakikisha ameviumba kwanza vitu afu ndo akamweka mwanadamu atunze na kuilima bustani ya Eden na kuanza kumpa wanyama. Lakini ninachotaka nikuambie, neno zaeni mkaongezeke ni tendo la rohoni kwanza kabla alijawa la kimwili. Kwa kama ni tendo la kiroho kwanza kabla alijawa la kimwili, baraka zako lazima utamkiwe katika ulimwengu wa roho ili sasa zije katika mwili. Ndio maana nimekusomea Waefeso 1:3, yaani katika mistari ambayo unatakiwa unatembea nayo kila siku, usiku na mchana, ukiamka ukilitafakari neno la Mungu ni Waefeso 1:3 inayokuambia umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Kwa hiyo rohoni wewe ushatamkia baraka, ila sasa changamoto ulionayo Ni namna ya kutransform zile baraka kutoka rohoni kuzileta mwilini. Ndicho ambacho unapambana nacho kila siku. Sio kwamba hujabarikiwa. Na nikwambie tu lile neno, kama ni msomaji mzuri unayezingatia kanuni za usomaji wa Biblia. Nilitamani sana niwafundishe mambo unayotakiwa kuzingatia unaposoma Biblia, lakini Roho wa Mungu hajanipa tu hiyo nafasi, ila kuna wakati tutajifunza. Kanuni mojawapo ya kusoma unapozingatia unaposoma Biblia ni kuangalia sentensi inayotumika hapo imetumika katika nyakati zipi. Kwa sababu tunafahamu kwenye Kiswahili kuna nyakati za wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Amen. Amen. Sasa unaposoma Biblia uwe makini sana unaposoma zile sentensi. Kuna sentensi pale imeandikwa, atukuzwe Bwana Bwana Mungu wetu aliyetubariki, aliye, sio anaye, siye ataye. Mmenielewa watu wa Mungu? Rudia kusoma pale, usome vizuri. Kama unazingatia tensi, Waingereza wanasema, kama unazingatia nyakati za namna sentensi zinavyoandikwa. Aliyetubariki manake ni wakati uliopita. Hilo tendo tayari lishatekelezwa, lishafanyika. Kazi yako kwenye chochote unaposoma kwenye maandiko, unapooneshwa wakati wa jambo uliopita, maana hilo tendo lishafanywa. Kazi yako wewe ni kuliamini na kulikiri kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zingatia hilo mtu wa Mungu. Biblia ina kanuni zake fulani ndogo ndogo ambazo lazima uzijue. Unaposoma kwa habari ya sentensi za nyakati, zingatia sana. Kwa sababu Biblia ina vitu vilivyopita, vilivyopo na vijavyo. Ukisoma vitabu vyote vya manabii na Ufunuo vinazungumza mambo yajayo, mengine yanatimia, mengine yanatimizwa, lakini yapo ambayo Yesu anakuonesha alishayafanya. Amen. Kazi ya msalaba imefanyika au haijafanyika? Si ndio hivyo? Kama imefanyika, maana yake ni tendo ambalo sisi tunaliamini na kulikiri. Ndio maana tunakuwa na ukiri wetu kwamba ile imani ya mitume, si ndio hivyo? Tunamwamini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Yesu Kristo mwenyewe aliyekufa na kusulubiwa, aliyezaliwa kwanza na kusulubiwa zamani za Pontio Pilato. Kwa sentensi inayokuonesha tendo limefanyika, piga mstari, lipokee, uanze kulikiri. Kwa sababu watu wengi mnapishana na miujiza yenu kwa sababu mnaamini vitu vitafanyika. Vilivyofanyika, kazi yako ni nyepesi tu kusema asante Yesu, umekifanya kwa ajili yangu. Kwa sababu wewe kazi ya msalaba usingeweza kuifanya. Lakini nilichokuwa nataka nikuoneshe, aliyetubariki, si ataye, haijaandikwa kwamba atakayetubariki, si au ambaye anatubariki. Aliyetubariki. Kwa hiyo mimi nakushauri. Mimi ndo maana hata ninapomtamkia mtu baraka, simwambiagi Mungu akubariki. Namwambia umebarikiwa. Ni mindset tu kuitrain. Kwa sababu tunatoa baraka nyingi sana ambazo tunatamani zionekane. Lakini tukijifunza kusema sawa sawa na neno lilivyosema, tutakuwa pazuri sana. Neno likisema umebarikiwa, huna mjadala. Huna mjadala. Wewe ni kushika, limekwambia mguu sawa, nenda kushoto, nenda nalo hivyo hivyo. Usianze kuweka mambo yako mengine ya kiufundi. Hiyo ni kazi ya shetani, kumanipulate neno. Kwa unapoanza kulimanipulate neno, manake unaliondolea, au Waingereza wanasema unalidilute. Yaani unaliongezea mchakato wa kulitoa kwenye thamani yake jinsi lilivyo. Kwa kama amekwambia alikubariki, amekubariki, kazi yako ni ndogo tu, kuvikiri hivyo vitu. Na neno linaniambia kwa imani, kwa moyo tunaamini, kwa kinywa tunakiri na kupokea wokovu wetu. Kwa moyo tunaamini, kwa kinywa tunakiri na kupokea wokovu wetu. Mahala pengine imesema mtu atakula matunda ya kinywa chake. Mtu atafanya nini? Atakula matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo maana yake kwenye kinywa chako kuna maneno unayoyatamka, na hayo maneno yana matokeo yake, ndio maana matunda. Kwa hiyo kama unataka kubadilisha kula matunda ya kinywa chako, badilisha namna unavyoongea.
Na huwezi kubadilisha namna ya kuongea kama hujabadilisha mfumo wako uliotengeneza namna ya kuongea, kwa sababu hicho unachokitoa Yesu alishasema katika hazina ya mtu hutoka lililo jema au lililo baya. Kwa lazima uende kwenye deposit yako kwamba mimi niliweka neno nina laana. Ili neno haliko sawa sawa na maelekezo ya Mungu, mimi nimebarikiwa. Kwa hiyo unaanza kuliedit lile neno, unaliweka la kubarikiwa. Na sasa ni mchakato kidogo, kwa sababu akili ukishaifundisha kitu ina muda wa kushikilia hicho kitu mpaka uanze kuisemesha kwamba hiki nishabadilika. Si ndio hivyo wateule? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio shida ya akili. Akili ukishaiambia kitu ina rekodi. Ili utoe lazima upeleke kitu kingine, ambia toa kile weka hiki. Ndicho tunachofanya ukiokoka tu. Tunakutoa katika ufalme wa nguvu za giza, tunakuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake, ambako huku sasa ndo naanza kufundishwa kidogo kidogo kwa kadri Mungu anavyokubariki. Amen. Nataka nimalizie kitu kingine. Toka ulipookoka umeingizwa kwenye baraka za uzao wa Ibrahim. Naomba hili nilisementi vizuri. Siku ulipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamua kuwa mfuasi wake, wewe umeingizwa kwenye familia ya mtumishi wa Mungu aliyembariki Mungu kwa wito mkuu na aliyepewa ahadi ya uzao, kwamba uzao wa Ibrahim utakuwa mkubwa kama, utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo toka ulipookoka wewe na toka ulipoamua au ulipotia nia kwamba nataka nianze kufanikiwa kupitia Kristo Yesu, umeingizwa kwenye ukoo wa Ibrahim. Kwa hiyo ukoo wa Ibrahim ulianzia kwa Ibrahim, Isaka, Yakobo na mpaka leo taifa la Israeli bado limebarikiwa, hata kama bado hawajamjua Mungu kwa kiwango hiki ambacho sisi tumejiliwa na habari njema za ufalme wa Mungu, lakini wako pale, ni wabarikiwa wale. Lakini katika huo uzao wa Ibrahim akaja mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakutoa kwenye misingi uliokuwa nayo wewe kabla hujaokoka. Tunafahamu kabisa ndugu zako ndio ulikuwa ukoo wako, sawa eh? Tumeelewana watu wa Mungu? Maana sasa usio kasema mbona unatuondoa kwenye ukoo wetu. Na kufundisha kanuni za mafanikio ambazo zitakusaidia sasa kuanzia hapa. Kwa sababu kuna watu mnajilinganisha na ukoo wenu, kumbe wewe umeingizwa kwenye ukoo wa Ibrahim ambao unatakiwa kujilinganisha kila siku kwamba Ibrahim alibarikiwa na Mungu kwa namna gani. Kwa lazima urudi kujifunza kwa habari ya Ibrahim, jinsi alivyotembea na Mungu na jinsi alivyombariki. Na sisi tumejiliwa na hizo baraka kupitia Kristo Yesu aliye mzao wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninachotaka nikusaidie ni kwamba toka ulipookoka tu umeingizwa kwenye baraka za uzao wa Ibrahim. Kwa wewe ni mwanafamilia wa Ibrahim. Kwa hiyo kama ulikuwa unajitafakari kwamba mimi ni maskini, mimi sina elimu, siwezi kutoboa kwenye maisha, kijana mwenzangu, mama uliopo mahali hapa na kijana mwenzangu, ni kwamba wewe kipimo cha kujipimia sio cha familia ya kwenu ulikotoka. Kwa sababu gani? Wewe umezaliwa mara ya pili. Si mnafahamu hilo? Wewe si umezaliwa mara ya pili? Kama umezaliwa mara ya pili, ulizaliwa kwa damu na nyama, lakini wewe umezaliwa katika roho. Kama umezaliwa katika roho, tunaambiwa kwenye Wakolosai 1, alituhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa sisi tuko ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake, ndiko tunakoishi. Na huyu mwana wa pendo lake ni uzao wa Ibrahim katika mwili. Na mnafahamu jinsi Ibrahim alivyobarikiwa. Ukiufuatilia utajiri aliokuwa nao Ibrahim, nitakufundisha siku. Mtu alikuwa na ng'ombe 100, 1000. Ng'ombe 1000. Ng'ombe kwa sasa mmoja shilingi ngapi? Tuchukue tu kwa uchumi wa kawaida. Yaani mimi naamua kuuza ng'ombe 1000. Ng'ombe wa kiwango cha kawaida kabisa ni 500,000. Sawa? Sawa pendwa? Aya, chukua 500,000 mara 1000. Huyo mtu alikuwa na hela kiasi gani? Afu hapo tunaambiwa alikuwa na dhahabu, almasi. Hapo hatujataja mifugo mingine.
Hatujataja mashamba na jinsi alivyokuwa. Yule jamani kama alikuwa taasisi, kwa sababu tunaambiwa alikuwa na watumishi ambao aliweza hata kwenda kushindana na wafalme. Hebu piga hesabu, huyo mtu mmoja. Mtu huyu alikuwa na taasisi nyumbani kwake. Yaani ana watu. Mnakumbuka alimtuma mfanyakazi wake mmoja, nenda kaniolee mtoto wangu kwenye kabila la ndugu zangu kule. Akamtuma kule. Sasa huyu mtu alikuwa na watendakazi namna hiyo. Alikuwa kawaida huyu? Eti watu wa Mungu, alikuwa kawaida. Kwa hiyo wewe ni mzaliwa wa uzao wa Ibrahim katika Kristo Yesu, kwa sababu huko ndiko ulikoingizwa. Kwa hiyo mimi ninachokusaidia ni kwamba ulikuwa unajitafakari kwamba unajilinganisha na ndugu zako. Unaweza upo hapa hauna elimu, hauna viwango vile vya mafanikio vya watu wa dunia hii jinsi wanavyofanikiwa. Lakini nikwambie, hakuwa na elimu Ibrahim, lakini bado alifanikiwa. Swala la mafanikio ni la kiroho kwanza kabla halijawa la kimwili. Kwa mtu asikutishe na madigrii. Maanake wapo ambao wana madigrii lakini wewe unawazidi. Wapo ambao wana madigrii lakini sisi tuna vitu ambavyo tunavifanya au tunavitumia vya watu walioishia darasa la saba. Kwa swala la mafanikio halina elimu, halina uzoefu, halina nini sijui, ni la ulimwengu wa roho kwanza. Ndio maana hata anayemtumikia shetani naye anafanikiwa, haijalishi amefika kiwango gani cha elimu. Amen. Amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo sio kukaa hapo kwa sababu mimi sina elimu au sina mtu wa kunitia birikani. Yupo Yesu aliyekuita umtumikie. Kwa hiyo unaweza kukaa hapo kwanza kusema mimi sikusoma. That's not excuse. Kazi ulionayo ni kama nilivyokuambia, baraka zinaanzia rohoni kwanza. Na kama zinaanzia rohoni, maana yangu nini? Maana yake yoyote anayemjua Mungu na asiyemjua Mungu, akifuata kanuni za kiroho za kufanikiwa, atafanikiwa vizuri sana. Ukitaka kusafiri kwenda Dar es Salaam, una magari ya wapendwa wangapi huo unayapanda? Eti brother. Una magari ya wapendwa wangapi huo unayapanda? Naam? Yapo. Sawa. Ukitaka kwenda kununua yogurt, kampuni gani ya watakatifu wanaouza hapa mjini? Ukitaka kwenda kununua yogurt, niambie tu ni mtakatifu yupi ambaye ana kampuni inayozalisha yogurt hapa? Ndio nataka nikufikirishe na hilo nililokuuliza kwamba ukitaka kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, kuna magari mangapi ya wapendwa? Magari mengi ni ya watu wasiomjua Yesu. Sasa hao je, na umewafuatilia elimu zao? Wengine ni watu wa kawaida kabisa. Yaani ukamwambia huyu jamaa aliishia darasa la 7. Wewe uliendelea zaidi ya hapo unaweza kusema sasa mimi nafanya nini? Jumla ya mambo yote, wewe umefika chuo kikuu, umeishia darasa 7, haujasoma. Tunahitaji hela. Jumla yote tunaohangaika nayo.